Kila mahali changamoto zipo, kila mahali maneno yapo, kila mahali upinzani upo. Aina yako ya utatuzi kulingana na changamoto ulizo nazo ndiyo aina ya matokeo bora utakayokuwa nayo baadaye. Aina ya utatuzi unaofanya kwenye mambo ni aina ya matokeo utakayokuwa nayo kwenye maisha. Endapo utashindwa kutatua changamoto ndogo ulio nayo kwa bidii, akili na imani, au ikiwezeshwa na imani ulio nayo, una upungufu wa matokeo makubwa sana ya baadaye. Mungu hajawahi kumuonea yoyote, bali ni kujionea kwetu huruma kukabiliana na hali iliyoko mbele yako ili kupata matokeo yaliyo bora. Kila mtu mkuu alitatua changamoto. Mungu atupe hekima, maarifa, ufahamu na ujuzi katika kutatua mambo, ili tusiharibu wala kupoteza, bali kila siku tujenge ili kupandisha ukuta bora wa hatima usioweza kuanguka.